Mambo vipi?
Fresh kama kawaida.
Fresh kama kawaida.
Barida niende.
Fresh. Hivi apple kwa Kiswahili inaitwaje?
Apple. Ah, na Kiswahili ile.
Eh, na Kiswahili chake.
Ah, hapana hiyo sifahamu kaka.
Unajua?
Eh.
Utumbo wa Kiingereza unaitwaje?
Stomach.
Unaitwa?
Stomach.
Mkubwa na mdogo ama huo ni mkubwa tu au ni mdogo?
Una?
Yaani nataka unipe tofauti kati ya utumbo mkubwa na mdogo kwa Kiingereza.
Kwa Kiingereza. Ah, hiyo mimi Kiingereza sio lugha yangu hapa nitakudanganya. Eh, hiyo sijui, kusema kweli. Kiingereza sikijui vizuri. Labda kwa kukutaja vitu nitaelewa. Wewe kwa kusema nitunge sentensi, sijui ni define kipate kitu fulani na kitu fulani, nitakudanganya.
Ushawahi kujua wiki zinavyotamka, siku za wiki zinavyotamka kwa Kiingereza?
Wiki eh.
Zinatamkwaje?
Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday and Sunday. Eh.
Okay, usema unaitwa nani?
Mohamed Nasor aka Cote Villa, mtaalamu wa kuchoma pesa wilaya ya Newala.
Umetisha sana.
Asante kaka.
Salamu zangu watu wawili.
Salamu yangu ya kwanza namtumia babangu mzazi mzee Nasoro Mbarange na watu wangu aka mtaalamu wa kuchimba visima kwa kutumia mikono. Salamu yangu ya pili nampelekea mama yangu Rukia Kapela akiwa pande za stendi Newala.
Umetisha sana.
Asante kaka.
Oh, mambo vipi?
Safi, inakuwaje?
Fresh kama fresh kabisa.
Kama kawa.
Bwana, mimi niko na maswali yangu hapa kadhaa ya kawaida kabisa nahitaji kukuuliza, labda sijui utaweza kunijibu.
Ya uhakika.
Ah, okay. Hivi hapo kwa Kiswahili inaitwaje?
Epo. Epo kwa Kiswahili. Epo. Ah, hiyo ni tu mwanangu.
Chapati.
Chapati ni Kiswahili.
Chapati.
Eh, ni Kiswahili.
Kiswahili kwa Kiingereza.
Chapati, yani chapati yani ni Kiswahili.
Mimi nahitaji uniambie sasa kwa Kiingereza.
Hiyo ina Kiingereza hiyo.
Haina Kiingereza.
Yeah.
Vitumbua.
Vitumbua. Ah. Vitumbua na yenyewe ina Kiingereza hiyo.
Utumbo.
Utumbo. Ah.
Mambo vipi?
Eh, mwanangu fresh, niambie.
Kama kama.
Kama kama.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Hatibu Mchelewa, professional engineer.
Yes. Hata mchelewa hivi chapati zinaitwaje kwa Kiingereza?
Mimi bwana, sema kweli kwanza nimesha darasa la kwanza. Sasa hata maswali kama sitaweza kujibu ndugu yangu. Eh,
Hivi unazifahamu siku, labda kutaja siku kwa Kiingereza?
Siku kwa Kiingereza?
Siku yani za katikati ya wiki.
Unajua tu kuna day, siku kuna birthday day, si yani sielewi tu ndugu.
Unajua kusikia labda Monday, Tuesday,
Wewe unasikia sikia hapo
unasikia sikia. Ila hujabahatika kukariri.
Sijabahatika kukariri mwanangu.
Ah, okay, umesema nani?
Naitwa Hatibu Fakih Mchiloa.
Eh.
Professional engineer.
Ah, okay, umetisha sana. Eh, bana, anaitwa Hakim nani?
Hatibu Fakih Abdalla Mchiloa, professional engineer, injector pump.
Eh, bana, pindi banda la makuti bado tunaendelea. Hivi kirefu cha neno AI ni nini?
AI kwa ninavyoelewa mimi, A assistive, I baza hapo nimechemka.
Au umechemka?
Eh.
Hivi utumbo wa Kiingereza unaweza ukatamkwa vipi yani unajulikana kwa jina gani utumbo kwa Kiingereza?
Ah, utumbo. Hapa ile baza sijaijua.
Kati ya chips kake na chips kavu, hivi chips kake?
Kati ya
chips kake na chips kavu, hivi chips kake?
Hamna chips kake wala chips ya kavu. Hamna chips kake wala chips yai.
Chips yai tena.
Kuna chips yai na mishikaki.
Eh, hamna chips kake na chips kavu.
Hakuna chips kake na chips kavu.
Chips kake na mshikavu.
Mshikavu hamna, kuna mshikaki.
Okay. Hivi apple kwa Kiswahili inaitwaje? Apple.
Futa. Kama sikosei inaitwa futaha sio?
Vitumbua.
Vitumbua sijajua. Eh.
Ah, okay, umesema ndo nani?
Naitwa Vidali Platinum.
Okay, mambo vipi?
Ah, fresh brother.
Fresh kama Unaitwa nani?
Kama kawaida. Naitwa Faki Faki almaarufu Buffalo Nyama. Yep.
Kutoka wapi?
Mimi ninapatikana banda ya Makuti, mkabala na stendi. Eh.
Okay, mimi niko na maswali yangu hapa kadhaa, sijui utaweza kunijibu.
Ah, fresh brother.
Hivi blaza, kirefu cha neno AI ni nini?
AI. A inaweza ikasimama as assistant, I inaweza kusema immunization. Yeah.
Umesema ndo nani?
Mimi naitwa Faki Faki almaarufu Buffalo.
Hivi apple inaitwaje kwa Kiswahili?
Apple mzee, sisi tunajua. Tupo ni apple tu hapo mzee.
Okay, kwa hiyo apple yani haujabahatika kuiconvert kuipeleka kwenye Kiingereza.
Tunakuwa tunacheza, yaani tunajua tu ni apple. Yeah.
Hivi unaweza kuzitamka siku za wiki kwa Kiingereza bila kuanzia Monday, Tuesday na kuendelea?
Yeah.
Unaweza kutajia?
Monday, Tuesday, Wednesday, Friday. Yeah.
Okay, unasema ndo nani?
Mimi naitwa Faki Faki. Yeah.
Kutoka wapi?
Mimi natoka napatikana Banda la Makuti, Newala Stand Bus Station. Yeah.
Bwana, toa sharuti zako kwa watu wako watatu au kwa nguvu kabisa.
Yeah, moja kwa moja kwanza nampelekea ya mwanangu Faisali almaarufu Mboga Saba, shauti kubwa sana. Shauti ya pili nenda kwa mwanangu mmoja Obama kaa wizi bodaboda msafi. Patikana Banda la Makuti. Ya tatu napelekea kwa mwanangu mmoja hivi Mchiroa Tibu, mzee na mionga fundi pampu Newala. Yep.
Umetisha sana mwanangu.
Haina noma.
Mambo vipi?
Safi, vipi?
Fresh kama Hivi utumbo kwa Kiingereza unaitwaje?
Kama kawaida. Kwa nini?
Kwa Kiingereza utumbo.
Sielewi kutokana mimi sijasoma sana. Naitwa vipi kwa Kiingereza utumbo?
Apple nalifahamu hivyo.
Apple nalifahamu.
Kwa Kiswahili?
Kwa Kiswahili. Apple si ndio apple? Ndio apple Kiswahili.
Yaani apple hapo kwa Kiswahili ni apple.
Apple ndio au ni nini unajua?
Okay. Apple lina jina lake ambalo ni la Kiswahili. Ambalo inaitwa tofaa. Tofaa linaitwa. Okay. Ushawahi kusikia labda utumbo? Yaani utumbo wa Kiingereza unaitwaje?
Sijawahi kusikia.
Sijawahi kusikia.
Yeah.
Sure.
Sure, serious kabisa. Yeah.
Hata nikikuuliza utumbo unaitwaje kwa Kiingereza huwezi kuniambia.
Siwezi kuelewa maana hata kusoma sijasomea.
Okay, hivi kati ya chips kaki na chips kavu, hivi chips kaki? Kati ya chips kaki na mishikavu, hivi chips kaki?
Chips nini?
Kati ya chips kaki na mishikavu, hivi chips kaki?
Chips kaki. Sijaijua hapo, yani chips kaki na mishkaki.
Kati ya chips kaki na mishikavu, hivi chips kaki?
Unanichanganya ubongo, sijaisoma kabisa. Yani siifahamu kidogo.
Okay, usema ndo nani?
Mimi naitwa Spapi au Pala na kuweka.
Mgundi salasala bati moja, si ndio?
Chama.
Okay, umetisha sana mama.
Ajili yana
Toa shauri zako kwa watu wako watatu ambao unawapa salamu kokote waliko, kama wanakushuhudia, tuwafikie salamu fulani hivi jamani.
Mwanangu Ofisa Kibuli, kuna Toto Zambi, kuna 26 na wanangu tu kibao salasala hapa.
Umetisha sana.
Na usio. Bali.